Zaidi ya watu 140 wakiwemo watoto wamefariki dunia huko Nigeria walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta baada ya lori la kusafirisha petroli kupinduka na kuripuka. Wahanga wa mkasa huo waliangamia walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta. Haya ni kulingana na maafisa wa huduma za dharura nchini Nigeria. Dazeni kadhaa ya watu wamejeruhiwa. Maafisa wanasema ya kuwa idadi kubwa ya miili hiyo haiwezi kutambuliwa na kwamba karibu watu 140 wamezikwa katika kaburi moja na kuna wengine waliozikwa katika maeneo mengine. Mkuu wa huduma hizo za dharura Dr. Haruna Mairiga amesema watu wengine wengi waliteketea na kugeuka majivu katika eneo la tukio. Ajali za malori yanayosafirisha mafuta nchini Nigeria hutokea mara kwa mara. Ajali ya hivi karibuni ilitokea katika jimbo la kaskazini la Jigawa katika mji wa Majia.
I blame both we, the people, I also blame government.
Nigeria ndio nchi yenye idadi kubwa ya watu barani Afrika na haina mfumo mzuri wa reli wa kusafirisha bidhaa hizo za mafuta.
Because if the government is doing the right thing to ensure that citizens are good, that the welfare of citizens are priority to them, all will not happen. But when people look around, I blame both we, the people, I also blame government. Because if the government is doing the right thing to ensure that citizens are good, that they are the welfare of citizens are priority to them, all this will not happen. But when people look around and see there's hunger everywhere, there's poverty everywhere, people are looking for what and what to help them. So because of that, they don't see the consequences of what they are doing. The first impression is, let me scoop and sell, or let me scoop and use.